Katika azma ya kuzindua vitambulisho vya kidijitali, idara ya uhamiaji ikiongozwa na Katibu Julius Bitok imekutana na makundi ya kiraia ili kuwaeleza umuhimu wa vitambulisho hivi. Mevin Getembe na maelezo zaidi.
Akiwa katika kikao na asasi za kiraia kujadili masuala yanayofungamana na vitambulisho vya kidijitali, katibu katika idara ya uhamiaji na huduma za raia Julius Bitok amesema kuwa nia yao ni kuhakikisha kila mwananchi anapata fursa ya kuwasilisha mtazamo wake kuhusiana na swala hilo.
I'm happy to report to the country that we have discussed several things, including UPI, including third generation ID, digital ID, and National Master Population Register. And the objective of this breakfast is to reach out to the civil society, to be able to engage them, to be able to get their ideas, because we want to make this process an all-inclusive process where every Kenyan, Kenyans from all walks of life are able to get an opportunity to give their opinions, to give their feedback on the implementation of national digital ID.
Kufuatia tangazo lililotolewa na serikali ya Kenya Kwanza kuwa zaidi ya huduma 5,000 zitatolewa kupitia kwa mfumo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Amnesty Africa Irungu Houghton amesema kuwa wameweka mikakati thabiti ya kuhakikisha ufanisi wa mfumo huo.
Of the UPI and the third generation digital ID, that it is based on three principles. The first is public safety, ensuring that data protection, that your privacy as Kenyans is protected by design, not by accident, but by design. Secondly, that there is inclusion, that for those communities that have been marginalized, denied their right to citizenship, denied their right to a state and to a very identity, that that should not happen in this process.
Sasa Bitok ametoa wito kwa washikadau kuwa sekta ya utekelezwaji wa mfumo huo, huku serikali ikiwahakikishia Wakenya usalama wa data zao za kibinafsi.
Today, we are here to build public confidence. We are here to guarantee the country that the document we are bringing on board is a secure document, and it will be an all-inclusive document that is going to eliminate marginalization of communities. It's going to be all-inclusive for all of us. It's going to capture all what is required to ensure that we have a digital identity for all Kenyans. So I want to say that we are making arrangements towards unveiling this very important document.
Jopo linaloshughulikia swala hilo tayari limeanza kazi, huku Rais wa Taifa William Ruto akitarajiwa kuzindua mfumo huo wa Maisha Namba mnamo Septemba tarehe 29 mwaka huu. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Naam, tusonge.